Hauna mtoto mdogo.
Hiyo ndo salamu.
Kijana,
Sasa nashangaa hapa anavyonieleza kuhusiana na swala la mizigo. Mizigo gani mzee kwako niliochukua wewe? Eh? Kwa sababu mimi hakuna siku nilokuja kukukopa wewe. Mimi na mzee ndo kwanza tunafahamiana. Haya, mizigo gani ambayo kwako nilichukua? Ama hiyo mizigo unayozungumzia ni mizigo ambayo unatembea nayo ndani ya suruali au ndani ya msuli wako?
unanikosea heshima, unanikosea adabu eh? Wewe mimi sio ndugu yangu. Hatuna mahusiano ya aina yoyote. Hiki ninachokifanya hapa ninakuonea huruma. Hivi mbona unataka watu uone wabaya? Nakushauri we kijana, rudisha mizigo ya watu ulipoitoa. Huyu anapajua hiyo mizigo alipoitoa. Huyu ndugu yako alichokifanya anakijua. Alichokifanya ndugu yako anakijua. Usiwatake watu lawama. Rudisha mizigo ya watu. Mimi nakushauri tu, usinifikirie vibaya kijana. Kwa elini.
Ruba. Ruba, Ruba, Ruba. Ruba. Mizigo ya watu ndugu yangu kama umechukua rudisha.
Sikiza bwana Nyundo, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, mimi yule mzee simjui kusema namjua kiundani ama tuna mahusiano ya kusema labda tunaweza tukakaa tukapiga story. Mimi wewe ndo ndugu yangu, sikuwahi hata siku moja kwenda kwake kukopa kitu chochote au kuchukua kitu chochote. Nashangaa anavyonieleza kuhusiana na swala la mizigo. Hakuna mzigo kwake nilochukua. Mimi nahisi kabisa jinsi anavyojiweka yale mazingira ya kujifanya yeye mzee kijana, atakuwa anaanza kumchanganya akili. Na hiyo mizigo ambayo anazungumzia labda mijini yake imekimbia huko ilipotoka.
Sema kweli. Mtu mwenyewe si unamuona bado mtoto mdogo, mamisuli tu, mamisuli tu, mamisuli tu. Yeah. Wewe mwanangu tupige kazi.
Sema Nyundo, nikwambie kitu. Tusipojiangalia katika kijiji tunapokwendea kubalaa huku
Ndio haya. Tumalize shughuli yetu sisi. Kila mtu atawanyika. Tushaanza kuleteana doa tena kwenye kazi.
bwana, wewe acha tu ndugu yangu.
Yeah.
Mtukula. Mtukula.
Naam.
Mtukula.
Naam, naam.
Uko wapi? Mtukula. Ndio.
Safi, vipi hali?
Naona majembe nini?
Tunajua nilikuwa nalimia limia migomba yangu kidogo na magilizia magilizia.
Au sio? Msuli ulivyovaa leo.
Unajua. Wewe miso.
Poa basi tukae tuongee maana poa.
Karibu, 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 karibu. Karibu tukae hapa.
Au sio? Fishi. Maana mwanangu na mbombo lake nane eh? Naona na msuli mpya.
Yaani misuli ipo kabati zima. Kabati zima.
Haya bwana. Nakukubali.
Mimi napenda kuvaa vai za kubana bana hizi. Nini hivyo? Acheni, acheni, vaeni hivi.
Ila sikia bwana. Mimi hapa nimekuja ndio. Kuna swala ambalo limetokea. Tena hilo swala linaenda kutuaibisha. Ndugu yangu tunaumbuka mchana kweupe.
Kuna lipi tena?
Hata mwenyewe nilistuka kama ulivyostuka wewe. Yaani yule nyoka ambaye alikuwa amemficha katika zindiko la lile shamba ametoka. Haki ya Mungu sikufichi, sio unacheka. Mimi naongea unacheka.
Hilo mimi nalijua. Na hapa sasa hivi ninavyokuambia kasharudi, yuko ndani humu. Chuma kimekaa.
Yaani mimi na fedha tulikubaliana.
Sikiliza.
Mtukula.
Sikiliza. Utanikorofisha. Unataka kuniuzi eh? Wewe mbona unalopoka lopoka sana? Mara kwanza sio ulikuja ulikuwa unaniamini. Na sasa hivi limetokea la kutokea, sio umenifuata pia. Unajua inawezekana ikawa suluhisho kwako. Subira huna wewe. Huna subira wewe.
Sawa katika yote. Nini solution ya hili swala sasa?
Naam. Hiko ndicho ulichokitakiwa kukisema tokea mwanzo. Kwamba sasa tunafanyaje? Isha kuwa hivi hivi tunafanyaje? Unakuja na baboja babaja tu. Kama unaimba shinuna vile. Kama unaimba hisani yangu vile.
Sikiliza. Unatakiwa mtafute mwanamke kigoli kabla ya kufanya naye chochote kile. Shika. Shika. Kabla ya kufanya naye chochote kile, unatakiwa uoge kwanza hiyo dawa, ndipo fanye naye. Na inatakiwa kabla jua halijazama.
Sasa
Toka hapa. Hebu nenda.
Shoga yangu nikupe umbea. Yaani umbea umenikaa kwenye koo mpaka umenishinda.
Umbea gani huo ambao mimi siufahamu?
Hivi unajua Pima kuwa chizi, Samata ndio chanzo.
We
Ndio.
makubwa.
Ndio. Nasikia shida ni yale mashamba. Samata asikie ni mchawi mchawi mpaka kamsababisha Pima kuwa chizi na dadake mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Samata naye mchaichawi yule eh?
Hilo ndio neno.
Ukimwona hata umdhani. Jamani.
Naona mmekutana Mbeya hapa, mmekaa wenyewe mnaongea tu puuzi, si ndio? Hivyo mwanamke, nikuulize swali tu. Wewe ina maana huna kazi ya kufanya huko kwenu? Hauna mtoto mdogo wa kwenda kumvisha angalau bambino hivi? Ama hauna hata ile kazi ya kwenda kusema labda unaweza kwenda kufanya usafi safi hivi kama mwenzio, eh? Au hauna mume ambaye anaweza ukamtengea saizi chakula ama ukampelekea hata maji basi chooni, au kufanya usafi wa aina yoyote kama mwenzio anaofanya?
Sauda. Nachotea maji. Ah. Vipi mamako yuko? Amelala? Hebu leta nikusaidie kwanza. Unajua mimi toka nilipokuwa mdogo yani nyumbani, yani mimi ndio nilikuwa natumwa kazi za kuchota maji. Unaona ukubwa wangu mpaka umri huu nikienda tu kwa mama, mama utasikia mwanangu Samata kanichotee maji. Mimi nachota maji mpaka sasa hivi yani. Yaani kwa mama mtoto akui, si unajua?
Ndiyo.
Eh. Mimi napiga maji. Sasa Sauda, uliniambia kwamba hujaenda shule. Una siku ngapi hujaenda shule?
2.
Tatizo nini?
Nauli.
Sasa sikiza nikwambie, kama tatizo ni nauli, mimi nakuahidi mimi nitakupa nauli. Kuanzia leo utaanza kwenda shule. Kesho na siku zingine zote zinazoendelea za shule lazima ufike shule. Cha msingi, ukiona tu kumekucha asubuhi, wewe njoo nigongee. Niambie Samata, mimi nataka nauli. Mimi nakuja nakupa, unaenda shule. Sawa?
Ndiyo.
Elimu ndio kila kitu kwa mtoto. Na mimi napigania kuhusu elimu yako. Sawa? Hiyo wala sijali. Umekula?
Hapana.
Ah. Haujala mpaka saizi?
Ndiyo.
Ah, sasa sikia. Nenda ndani. Kuna chakula nimeweka. Nimeandaa tu chakula kizuri tu. Nenda ukale, alafu utajua nini cha kufanya.
Atanisema mama.
Ah, hawezi kusema kwa sababu mimi huku nachotea hizi ndoo. Ukimaliza tu kula, ukija hapa nabeba ndoo zako naenda. Sawa?
Ndiyo.
Sikiza mwanamke, nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama huna kazi ya kufanya huko kwako, sawa, tafuta sehemu ya kwenda kukaa kuzungumza upuuzi. Sio hapa nyumbani kwangu. Sio, umenielewa?
Mwangalie ilivyokushuka uso. Kago zila goti. Hebu toka hapa.
Makubwa shogangu, mimi naenda.
Haya, kwa heri.
Furuko pale. Alafu mke wangu, nikuulize swali moja. Ina maana hii kazi uliokuwa unaifanya hapo umeona ndogo, si ndio? Alafu huyu Samata mnamzungumzia nyinyi kwa maovu au mnamzungumzia kwa mabaya? Mimi Samata kwangu namuona mtu ambaye ni mwema na mtu ambaye kwangu ni wa muhimu. Samata anavyojua mimi sio mshirikina. Mke wangu, hapa ndo nakuja kuipata picha. Alichoniambia Samata ndio nakuja kukihakikisha leo.
Kitu gani?
Kitu gani? Kwa mke wangu wewe mshirikina. Mke wangu wewe mwanga.
Mimi.
Mwi, kumbe mimi nazungumza na nani?
Mume wangu.
Sio mume wangu. Wewe mke wangu mwanga. Na hapa ndo nakuja kuamini. Wewe mtoto wa mara kwanza Samata kaniambia kuwa nyinyi ndio mlimchukua mkaenda kumfanya nyama. Hakuna mtoto katika kijiji hiki ninayemwamini kuliko Samata. Sasa mke wangu, jichunge. Huyu mtoto anayekuja safari hii nisikie kapotea tu katika mazingira ya kipuuzi. Alafu utanijua mimi ni nani. Na iko unachokifanya mke wangu, iko unachokifanya mke wangu kitakugharimu. Tena na shetani mwenzio. Jichunge, mpumbavu wewe. Samata kafanya nini? Ngedere mweusi wewe. Kichwa kaa tongwa.
Nashukuru babangu.
Sauda. Sauda alikuwa anachota maji hapa kaenda wapi? Odi. Odi.
Shida yako?
Mke wangu,
Amen.
tafadhali naomba niletee maji kwenye kikombe.
Nini mume wangu?
Mke wangu ndo nini sasa mke wangu? Toa bana mke wangu iko kibuyu bana cha nini?
Mume wangu.
Mke wangu toa bana, toa kibuyu.
Wewe unataka maji wewe? Haya, mchukua mume wangu.
Mke wangu gani?
Mume wangu maji haya bwana.
Mke wangu toa bana, toa bana.
Haya maji mume wangu.
Toa bana mke wangu kibuyu iko mke wangu.
Mume wangu si unaingiza maji wewe?
Toa toa mke wangu kibuyu. Toa mke wangu kibuyu.
Mume wangu.
Toa hapo kibuyu bana mke wangu.
Haya maji. Nataka maji. Maji.
Maji hapo wapi maji?
Haya maji bwana.
Maji hapo wapi mke wangu?
Mume wangu maji haya.
Maji hapo wapi mke wangu kibuyu?
Haya maji mume wangu.
Maji hapo wapi mke wangu?
Mume wangu.
Umeniona Sauda hapa?
Wewe dada, hiyo ndo salamu?
Samahani kaka. Nimemtuma Sauda muda aje kuchota maji hapo, sijamuona, nijua labda hapo utakuwa umemuona mwenzangu. Kama nimekuja kumuulizia.
Kwa toka lini ukamwona hapa Sauda kama amekanyaga nyumbani kwangu?
Imekuwa hayo.
Hebu nenda bwana. Nenda mama, tunaribiana siku bwana.
Ona hofu imetanda kijijini kwetu, hofu imetanda chatu chatu,
Odi. Odi. Vipi, mbona hivyo? Nimekuja tena kumuuliza mwanangu kwa mara nyingine humu ndani. Maana nimeenda huko nimwambia mwanangu kaingia humu ndani. Una uhakika unachokisema? Haya, naondoka. Kwa heri.
Bwana, nimetoka kuoga, nafika uwanjani tunamuona nyoka. Nimeingia ndani nimekuta mtoto ameshakufa. Sijafanikiwa kwa chochote. Maisha ni fungato la siri. Tamaa, chuki na choo. Leo kiza kinafunga furaha yote ya kazi kubwa niliyoifanya. Ona nguvu za shetani, ndio kitanzi cha furaha yangu. Ewe pepo la kuzimu, pambazuka nione mwangaza. Maiti mbele ya macho yangu, naiweka wapi taswira yangu mimi?
hofu imetanda kijijini kwetu, chatu chatu.
Samata.
Kijana, njoo hapa. Nilikwambiaje kuhusu mizigo ya watu? Mkaidi wewe. Nishakwambia rudisha mizigo ya watu.
Sasa mzigo gani lakini?
Rudisha mizigo ya watu. Rudisha mizigo ya watu. Kwa nini uelewi? Toka. Toka.
Toba.
Kwa nini umekosea?
Yaani mimi nilifanya vile vile
Umekosea. Alafu huyu nyoka mkali tofauti na unavyofikiria. Sasa hivi anataka damu. Anataka damu. Na uwaga ikifikia hatua hii atoshewagi damu ya mtu mmoja. Hebu twende tuwe makini. Naweza nikakukosa wewe. Wewe.
mimi.
Naweza nikakukosa. Hivi kwa nini ufuati masharti yangu nakwambia? Hebu twende.
Kwani yule jamaa vipi aje?
Hajaona yule. Hakuna alichoona yule.